Kainza pamwambu pala pana kainza pamwambu pala. Pana kainza pamwambu pala, pamwambu pala pana kainza pamwambu pala pana kainza pamwambu pala. Pana kainza pamwambu pala. Pana kainza pamwambu pala pana kainza pamwambu pala pana kainza pamwambu pala. Pana kainza pamwambu pala. Pana kainza pamwambu pala pana kainza pamwambu pala pana kainza pamwambu pala pana kainza pamwambu pala pana kainza pamwambu pala. Pana kainza pamwambu pala. Pana kainza.
Pole. Pole sana. Hali yake imebadilika ghafla, tukaona apumzike. Mke wangu, yani hata hapa maji hatuna, inabidi niafate kule.
Ni mjamzito?
Pole mke. Ndio. Ndio tumetoka kliniki sasa hivi. Ana miezi 7.
Atapoa tu. Kwani kwenu mbali sana?
Ndio. Ni Igomtwa karibu na Makalenga. Kwani unaelekea wapi?
Naenda mjini.
Mjini? Hivi unajua umbali wake?
Ndiyo, nataka nikaonane na afisa elimu.
Ni mbali sana wa kutembea. Tena si pazuri kwa usalama wako.
Natembea na Yesu. Na ninaweza nikabahatisha lifti. Naamini wakati wa kurudi nitapanda gari.
Ina maana unataka kuniambia hauna nauli?
Isingetosha, lakini niliamini kondakta asingenikatalia. Kwa bahati mbaya gari ikaharibika.
Sasa mimi naona ni heri uende mpaka Mwambala, kwa sababu pale kila muda magari yapo. Kulikoni hii njia unataka upite, kwanza ni mbali. Isitoshe wewe ni mtu mdogo sana, usalama wako uko hatarini.
Nilifikiri hivyo, ila nikaona nitachelewa magari.
Pale magari yako mpaka saa 8. Utawahi tu. Mke wangu. Sikiaje na hali? Pole. Pole sana. Pole sana mke wangu. Pole sana mke wangu.
Alikuja kunisaidia. Yeye anaelekea mjini.
Una miaka mingapi?
15.
Usipende kutembea peke yako sehemu kama hizi.
Binti, binti, itakusaidia kwa uendako.
Asante.
Haya. Mke wangu,